Where God wants us to be.
Haya ni mahali ambapo Mungu anataka tuwe.
He's a man I honor, I respect.
Ni mtu namheshimu, namheshimu.
He preached to us when we were 5.
Alituhubiria tulipokuwa miaka 5,
He saw us through the whole process up to now.
watu watano. Amekuwa pamoja nasi mpaka tumefika penye tumefika sasa.
He saw us through the whole process.
Ametuona tukipitia mambo yote.
His investment is recorded in the archives of God concerning this work.
Kuwekeza kwake. Haleluya.
I've sat under him.
Nimekaa chini yake.
At one stage when I was in Bible school, he was our national coordinator.
Wakati mmoja alikuwa msimamizi wetu tulipokuwa katika chuo cha Biblia.
So there is a long way.
Kwa hivyo tumetoka mbali.
Kindly, let's put our hands together and invite him to come and speak to us this morning.
Hebu tuweke makofi pamoja. Mkaribishe neno la Mungu.
Thank you, Papa. Worship team, God bless you. God bless you, worship team. Worship team, come back. Come back, come back, come back.
Amen. Amen. Father, we are glad that we are in your presence.
Baba, tushukuru maana tuko katika uwepo wako.
Thank you for the occurrence in this place today.
Asante kwa sababu ya kuonekana kwako mahali pa leo.
We just turn our hearts to you.
Maana tuweka mioyo yetu kwako,
We know that without you, we are nothing.
twajua kwamba pasipo wewe sisi ni bure.
Therefore, as we commit ourselves to you fully today,
Kwa hivyo tuweke maisha yetu kwako leo kabisa.
pray that you take over once again this service.
Chukue usukani mara nyingine tena katika ibada hii.
Only do your doings as we watch.
Tenda matendo yako tunapotazama.
Desire that we can see you,
Natamani tukuone ili ukajidhihirishe
that you manifest yourself. Be Lord and be God.
kuwa Bwana na ukuwe Mungu.
We exalt you, we lift you high.
Tukutukuza, tutakuinua juu kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema
Say amen. I decided to retain you here for a purpose.
niliamua kuwarudisha hapa kwa kusudi.
Bwana asifiwe sana. Can we stand?
Simama tusimame.
Just put everything aside.
Weka kila kitu chini.
Umebaki bure. Lift up your hands before the Lord.
Inua mikono zako mbele za Bwana.
I surrender. I surrender. I surrender. To thee, my blessed Savior, I surrender. Even as you think about your weight,
Hata tunapofikiri kuhusu wewe kusubiri,
as you're meditating upon the struggles you've gone through,
unapotafakari kuhusu mambo magumu umeyapitia,
as you're thinking around the impossible things that you're going through as a human being,
unapofikiria kuhusu mambo magumu umeyapitia kama mtu,
I really desire that you surrender before the feet of the Lord
tamani tena ukajitolea miguuni pa Bwana.
and allow His word to find space in your heart today.
Ruhusu neno lake likapate nafasi katika maisha yako leo.
Just give yourself to Him.
Peana tu maisha yako kwake,
Just give your whole self to Him.
jipeane tu mwenyewe kwake.
I surrender. I surrender to Jesus. I surrender. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender.
Take this opportunity once again
Nachukua fursa hii mara nyingine tena
so that we can continue sharing the Word of God.
ili tuendelee kushiriki neno la Mungu.
This wonderful afternoon, I want us to turn to the book of Ephesians 6,
Adhuhuri hii nzuri, nataka tuangalie Waefeso 6
verses 1 and 2.
mstari wa kwanza na wa pili.
This is a common verse
Huu ni mstari ambao tunaufahamu, lakini kila wakati twa ushiriki,
that we always share, especially when we are reflecting to the Sunday schools.
hasa tunapozungumzia kuhusu shule ya Jumapili.
It's one of the best texts that we have been able to use
Ni mistari mojawapo mizuri ambayo tumekuwa tukitumia katika madarasa yetu ya Jumapili.
during our Sunday schools. I want somebody to read it for me,
Hebu mtu atusomee,
because sometimes when you read your Bible, I love it.
manake wakati mwingine ukisoma Biblia yako napenda.
When your Bible is able to speak to you,
Kama Biblia yako yaweza kukuzungumzia, basi yapendeza sana.
it is just beautiful. So somebody please, if you have gotten, just read it and tell us which version you are reading from.
Mtu tafadhali, unasoma nakala gani? Tuambie.
There is no Holy Bible. Which version? No. Which version?
TJ.
Bwana asifiwe sana. Yeah, one of the things I want to tell you. Okay, let me talk to you as a theologian, all right? There is no Holy Bible.
Hakuna Biblia takatifu,
We have Holy Scriptures.
tuna maandiko matakatifu.
We don't use the Bible the way the others use their books. Our Bible is not a charm
Biblia yetu sio hirizi
that you put on your head when you have many dreams and they disappear. No.
ambao unaweka kichwani wakati una ndoto nyingi kisha zinapotea. Hapana,
Our Bible has words inside
Biblia yetu ina maneno ndani yake
that if you transfer them to you, they explode you.
ambayo ukiyaweka kwako basi yanakuingia ndani na yanakubadilisha.
So it is a book with holy scriptures.
Kwa hivyo ni kitabu na mistari mitakatifu,
There are papers that you can burn and they burn.
ni makaratasi ambayo unaweza kayachoma yakachomeka.
So there is a concept
Kwa hivyo kuna wazo
of the Catholics
kulingana na Wakatoliki
which was brought down to us.
ambalo lililetwa kwetu,
It was downloaded to us. So we treat the Bible as the Holy Bible.
Tunachukua Biblia kama kitu kitakatifu,
But it is a book that has holy words,
lakini ni kitabu ambacho kina mambo matakatifu ama mistari mitakatifu.
holy scriptures. Amen. Amen. So every Bible has a version bit of it.
Kwa hivyo kila Biblia ina nakala yake.
In my library at home,
Katika duka la sehemu yangu ya vitabu nyumbani
I have 68 versions of the Bible.
nina nakala 68.
Amen. So when you are reading the Bible, you need to know which version you are reading from.
Unaposoma Biblia lazima uelewe unasoma nakala ipi
That will help you dig deeper.
ambayo itakusaidia ukachimbe ndani.
The Bible I have in my phone is called the U version of the Bible.
Biblia ambayo ninayo kwenye simu yangu inaitwa nakala ya U.
And I can download about 28 versions all at a go.
Naweza nikachukua nakala karibu 28 mara moja,
Do a comparison to see this one is saying what and this is saying what.
nilinganishe hii yasema vipi, hii yasema vipi.
Let us love the scriptures.
Hebu tupende mistari,
And let us have varied versions.
hebu tuangalie nakala tofauti tofauti.
Dholuo version has 4.
Luo iko na nakala 4,
Swahili version has 5 versions.
Kiswahili kina nakala 5,
And I have all the hard copies.
nami ninazo kwenye vitabu.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
I don't know in your vernacular,
Sijui katika lugha yako ya nyumbani,
I don't know how many versions you have.
sijui una nakala ngapi.
Don't be so much English that you forget your mother tongue.
Usiwe mzungu sana hata ukasahau lugha ya mama yako.
And have all those versions so that when you read all of them, you'll be able to get a clear picture of what you are reading.
Elewa nakala zote ili ufahamu kile ambacho unakisoma.
So read from King James.
Soma kwa nakala ya King James, kisha tusoma kutoka kwa zingine.
And then we are going to read from the others. Let's go.
Hebu tusome.
If you have a different version, you'll be able to read.
Kama una nakala tofauti, basi utasoma pia.
Ephesians chapter 6,
Verse 1, 2.
verse 1, the Bible says, "Children, obey your parents in the Lord, for this is right." Verse 2, "Honor your father and mother, which is the first commandment with a promise."
Bwana asifiwe sana.
That is King James.
Hiyo ni nakala ya King.
You have a different version.
Nakala nyingine
Different version, whether vernacular, in your own language. You can read.
ama katika lugha yako mwenyewe.
I have Amplified Bible.
Amplified Bible.
Says, verse 1, children, obey your parents in the Lord. And bracket is as his representatives, for this is just and right. Verse 2 says, honor, in bracket, esteem and value as precious, your father and your mother. This is the first commandment with a promise. And they have given a reference of Exodus chapter 20, verses 12.
Amen. You hear? Are you hearing that? That one even has references.
Hiyo ina mistari mingine.
So if you have only one version, sorry, you're going to get somebody else.
Kama una nakala moja, mtu mwingine.
That is Amplified Classic, the one that is reading. There is Amplified Plain. An Amplified Plain says, children, obey your parents in the Lord, in bracket, that is, accept their guidance and discipline as his representatives. For this is right, in bracket, for obedience teaches wisdom and self-discipline. That is Amplified Plain. That was Amplified Classic. Which version do you have? This is which version?
This is Swahili.
Swahili? Yes, can you read?
Swahili kinasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza ahadi.
Yes, Common English Bible says, as for children, obey your parents in the Lord, because it is right. The commandment, honor your father and mother, is the first one with a promise attached to it. New International Reader's Version says, children, obey your parents as believers in the Lord. Obey them because it is the right thing to do. Scripture says, honor your father and mother. That is the first commandment that has a promise. Complete Jewish Bible says, children, what you should do in union with the Lord is obey your parents, for this is right. Honor your father and mother. This is the first commandment that embodies a promise. Free Bible Version says, children, do what your parents tell you, for this is the right thing to do. Let me stop there. Now, the entire moment that we are going to have together, we are going to look at what a son is supposed to do in the house in order for that son to grow towards a destiny. Bwana asifiwe sana.
Nataka tuangalie kile ambacho mwana atafanya katika nyumba ili akaweze kukua.
Most of us are struggling with everything we are doing simply because we are not correctly aligned.
Wengi wetu tung'ang'ana kwa kile ambacho tukifanya kwa sababu hatujaenda sawa.
And that correct alignment and functioning correctly as a son in a spiritual house will help you become what God wanted you to be finally.
Basi kwenda vizuri ama kwenda kulingana na vile utakatifu unataka, basi itatusaidia tuwe kile ambacho Mungu anataka tuwe.
Yesterday, we looked at the destiny of each person, the promises that God has for each one of us.
Jana tuliangalia kuhusu ahadi ambazo Mungu anazo kwa kila mmoja wetu.
And the Bible tells us in Jeremiah 29 verse 11, I know the plans I have for you, says the Lord.
Na Biblia inasema katika Yeremia 29:11 kwamba najua mawazo ninayowawazia nyinyi.
They are plans for good.
Ni mawazo mazuri, mawazo mazuri ya usoni.
They hold a future. There is hope in them.
Kuna tumaini kwa hayo mawazo.
The Lord knows Bwana asifiwe sana.
Bwana anajua. Amen.
And therefore, if we turn hopeless, then we do not know that there is somebody that understands our destiny.
Kama tutakosa tumaini, basi tutakosa kuelewa kwamba kuna mtu ambaye anaelewa hatima zetu.
One of the things that we have done as a family in 2020,
Kama kuna kitu ambacho tumefanya kama familia katika 2020,
the Lord spoke to my spiritual father in 2019.
Mungu alizungumza na baba wangu wa kiroho katika mwaka 2000, akaniita, akaniambia, Felix,
He called me and he told me, Felix, I want to tell you what is coming in 2020.
nataka uelewe kile ambacho kinachokuja 2020.
As your father, I decree that 2020 is your year of elevation.
Kama baba natangaza ya kwamba 2020 ni mwaka wako wa kuinuliwa.
And I said, amen.
Nikasema amina.
The things that you had never seen with your eyes in ministry, you will see them in 2020.
Vitu ambavyo hujawahi ona kwa macho yako katika huduma utaviona 2020.
And for sure, Corona came.
Na kwa kweli corona ikaja, siku hii hisi watu wakang'ang'ana, mimi sikung'ang'ana.
I didn't feel it. People struggled. I never struggled. I've been able to see God on a daily basis because I've learned knowing that there is a God, the God of my father Sanders, who has kept on me, watching on me on a daily basis, and he has been able to supply all my needs according to his riches in glory through Christ Jesus.
Nimemuona Mungu katika maisha yangu ya kila siku, maana nimejifunza kujua kwamba kuna Mungu, Mungu wa baba zangu ambaye amekuwa akinitazamia katika maisha ya kila siku, naye amepeana mahitaji yangu yote kulingana na utajiri wake kwa utukufu wake kupitia kwa Kristo Yesu.
And therefore I don't worry about tomorrow.
Kwa hivyo sijali kuhusu kesho, nimeishi
I have lived one day at a time.
siku moja wakati mmoja.
That is the way we live in our family.
Hivyo ndivyo tunavyoishi katika familia yetu.
When we wake up in the morning, we commit the day before the Lord.
Tunapoamka asubuhi, tunaweka siku mbele za Mungu, tunamwambia Baba, leo tunataka tule nyama kwa chakula cha jioni, tunataka tule kuku chakula cha mchana, utapeana.
We tell him, Father, today we want to eat meat for supper, and we want to eat chicken for lunch. You supply. And indeed, if that's what we want to eat, we eat precisely that.
Kwa kweli, kama tunataka tule kile chakula, tunakula kile chakula.
It does not matter whether we have money in our pockets.
Haijalishi kama tuna pesa, hatukuli pesa, tunakula chakula tutakalo.
We don't eat money. We eat the food we want. But in most cases, we have lived like we depend on money
Lakini mara kadha tumeishi kana kwamba tunategemea pesa, wala si Mungu.
and not God. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. I don't know whether I'm with somebody.
Haleluya. Sijui kama nazungumza na mtu.
Bwana asifiwe sana. We don't live because we have money.
Hatuishi kwa sababu tuna pesa.
No, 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 no.
Hapana.
Mm-mm. We live because we have to live.
Tunaishi maana tunastahili kuishi.
And God is aware that we have to live.
Na Mungu anajua lazima tuishi.
Amen.
Amina.
Amen. Amen. The Bible says, honor your mother, honor your father.
Biblia inasema heshimu mama yako, heshimu baba yako.
That is the law that has a promise.
Hiyo ni sheria ambayo ina ahadi.
What are the promises?
Ahadi ni nini?
Long life, divine provision.
Maisha marefu, kupata mahitaji ya kila siku.
Amen. As a son, when you identify yourself with the spiritual house,
Kama mwana, kama utajitambulisha na nyumba ya kiroho, ni muhimu kwako
it is important for you to have what we call expectations in that house.
kukuwa na kile ambacho tunaita matarajio kwa hiyo nyumba.
It's not just a place you sit.
Sio mahali tutaketi.
We come into a spiritual house when we have expectations.
Tunakuja katika nyumba ya kiroho kama tuna matarajio.
Amen. Amen. I wish I was not married
Na hii singekuwa nimeoa
and I was coming here.
na ningekuwa nakuja hapa, ningemwambia Mungu, toka kwa hii madhabahu nataka mke, na Mungu anakupa kutoka kwa haya madhabahu.
I would tell God, kutoka kwa hii madhabahu nataka mke, and God will give you. From this altar, God, I need a husband.
Nahitaji mume Mungu, kuanzia hapa nahitaji kazi, kutoka hapa nahitaji kuinuliwa, kutoka hapa nahitaji kuinuliwa, kutoka hapa nataka kuinuliwa kwangu.
From here, I need a job. From here, I need my promotion. From here, I need a breakthrough in my family. From here, I need a divine elevation. And God will do so.
Mungu atatenda.
As a son in the house, there is a way you are supposed to function.
Kama mwana katika nyumba, kuna vile unafaa kutenda.
The Bible says, honor your father, honor your mother.
Biblia inasema mheshimu baba yako, mheshimu mama yako.
What does honor mean?
Kuheshimu inamaanisha nini?
Honor means to hold with high esteem,
Kuheshimu ni kumaanisha kushikilia kwa kiwango cha juu, kuheshimu,
to respect, to obey, to submit to, just to be there, to bless, and to commit yourself to the altar of that person you honor.
kutii, kujinyenyekesha kwake, kuwa tu pale, kubariki na kuweka maisha yako kwa madhabahu ya yule mtu ambaye unamheshimu.
Yesterday we shared 4 things that you need to do as you honor.
Jana tulizungumza mambo manne ambayo tunafanya kama tunaheshimu.
They are not part of what we want to teach today because we are going deeper and deeper.
Sio sehemu ya kile ambacho tunataka tujifunze leo, maana tunaenda ndani ya ndani.
Yesterday we said, for us to honor fathers, spiritual fathers, for us to honor them, we must do four major things.
Jana tukasema ili tuwe Na wakina baba wa kiroho, ili tuwaheshimu, lazima tufanye mambo manne.
Number one, you must obey them.
Jambo la kwanza, lazima tuwatii.
And the Bible is saying, children, obey.
Biblia inasema watoto watii
Who? Your parents.
wazazi wenu, sio waliokuzaa, wazazi wako katika Bwana.
Not even biological. Your parents in the Lord. Did you get it?
Je, umepata?
Hawajasema obey your biological parents.
Haleluya.
But the scripture is saying obey your parents in the Lord.
Heshimu babako na mama yako katika Bwana,
That is the spiritual one. Parents.
wazazi wa kiroho.
And if you do that, you'll have a long life.
Unapofanya hivyo utakuwa na maisha marefu.
I have purpose that I'm not dying soon.
Nilikusudia kwamba sifi hivi karibuni, na miaka 66
I'm 66 now. But I want to live until I'm 120 plus.
nataka niishi hadi miaka
And I've declared that in my life.
tangaza hivyo kwa maisha yangu, niambia watu wa jamii yangu,
I've told my family members, if you are ready to die, I'll come to your funeral.
kama mko tayari kufa nitakuja kwa matanga yenu.
But I don't see anybody here coming to my funeral.
Lakini sioni mtu akija matanga yangu hapa.
I will bury you all if you decide you want to die.
Tawazika wote mkitaka kufa, lakini mimi nimekataa.
But for me, I've refused. Death is not my portion until I live my full years.
Hiyo sio sehemu yangu hadi niishi miaka yangu yote,
And I'm not going to live struggling.
na sitaishi niking'ang'ana.
When we talk about moringa and eating correctly, we are talking about what would lengthen your life.
Tunapozungumza kuhusu moringa, tunazungumzia vitu ambavyo vinafanya maisha yako yanakuwa marefu.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Obey your parents.
Waheshimu wazazi wako.
When we are talking about obedience, we are not talking about just saying yes sir, yes sir.
Tunapozungumza kuhusu utiifu, hatuzungumzi kuhusu kusema ndio, ndio, ndio.
Obedience requires you listening first, because you obey instructions.
Utiifu unahitaji kwanza usikize, maana unatii maagizo.
You need to understand the instructions of the house.
Lazima uelewe maagizo ya nyumba.
At the moment you understand them, if you don't, go to the father of the house and ask the father of the house, how do I behave here?
Unapoyaelewa, kama hautayaelewa, nenda kwa baba wa nyumba, muulize baba wa nyumba, sasa nitakuwa vipi hapa?
Because that is very important.
Maana hiyo ni ya maana zaidi.
You are not supposed to do your things in the house where there is a father.
Haufanyi mambo yako kwa nyumba mahali ambapo kuna baba.
You only need to do what is correct in the house where there are rules and there are regulations.
Lazima ufanye kile ambacho ni sawa katika nyumba ambayo iko na masharti na maagizo.
Even if you go to university here, there are rules, there are regulations.
Hata unapoenda katika chuo kikuu hapa, kuna sheria, kuna maagizo,
There is a way you are expected to behave.
kuna vile unafaa kuenenda.
If you don't behave that way, then they tell you go home.
Kama hauenendi hivyo, watakwambia nenda nyumbani.
Yeah, not here.
Sio hapa.
Why do we want to be in church anyhow?
Mbona tunataka tukue kanisani vile tunataka?
You know why? There is Legio here, there is SDA there, there is KAG there, so why should you confine me into a small place?
Mbona mnifungie mahali pamoja na kuna makanisa mengi?
I'm only happy when you're growing up. You were caned by your mother, you were caned by your father, but you never went to live with the neighbors. You continued being at home with them. Today, they are still your parents.
Ulichapwa ulipokuwa kukua, haukaenda kwa jirani, hadi leo bado ni wazazi wako.
But in church, obedience is unheard of.
Lakini kanisani utiifu ni kitu kigumu.
We want to do our things left and right.
Unataka ufanye mambo yako vile unataka.
No wonder, even if prayers are prayed over us, nothing happens.
Ndio maana maombi yakiomba hakuna kinachobadilika.
You cannot claim to honor your father and to honor your mother when you are doing your things, and this other side you are expected to do A and B.
Hauwezi ukasema unamheshimu baba, uheshimu mama wakati unafanya mambo yako, na upande huu mwingine unatarajiwa kufanya mambo mengine.
That is not honor.
Hiyo sio heshima.
Honor requires that you obey.
Heshima inahitaji kwamba wewe uheshimu.
Are we together? And the moment obedience becomes your portion,
Wakati utiifu unakuwa sehemu yako,
it comes automatically.
basi inakuja pasipo kuzuiliwa.
Appointments here on the pulpit.
Wewe kupata nafasi katika haya madhabahu,
You would tell me the way you found your leaders. One of the things was obedience.
mojawapo wa vitu ilikuwa utiifu.
The other thing, which is number two, was submission.
Kitu kingine, kitu cha pili ni utiifu, unyenyekevu.
People who submit to you, they don't come to you because you are big.
Watu ambao wanajinyenyekesha kwako hawaji kwako kwa sababu wewe ni mkubwa,
They only do so because they honor you.
wanafanya tu hivyo kwa sababu wanakuheshimu.
In the forces,
Katika wanajeshi,
I don't know whether we have any police person here,
sijui kama kuna polisi yoyote hapa, Wanasema
but they say if an order is given,
wakati amri inapeanwa,
the order is greater than the person giving it.
amri ni kubwa kuliko mwenye anatoa amri.
So what you do, you don't argue.
Kwa hivyo kila ambacho unafanya haupishani,
You just obey it.
unakitii tu.
And then you can come around later and complain, but you have obeyed.
Utakuja baadaye ulalamike, lakini umeshatii.
So when an order is given to a police officer,
Kwa hivyo amri inapopeanwa kwa mwanapolisi, basi imeunganishwa hadi kwenye ikulu.
it is connected to the state house. That voice, you can follow it up to the state house.
Hiyo sauti inaweza ifuata mpaka kwenye ikulu.
So you don't argue.
Kwa hivyo haupingani.
All you do, carry out the order.
Kila ambacho unafanya basi fanya kenye umeambiwa.
Come back later and complain.
Njoo baadaye uulize.
But already the order has been done.
Lakini amri ushaikamilisha.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
We are living in a generation that when we are talking about obedience, we are talking about what itches people.
Tunaishi katika kizazi, tunapozungumza kuhusu utiifu, tunazungumza kuhusu kitu ambacho kinawauma watu.
The reason is we have been grown in an environment of democracy.
Sababu ni kwamba tumekuzwa katika mazingira ya uhuru.
Democracy.
Uhuru.
Where we have children rights
Mahali ambapo kuna haki ya watoto,
and women rights.
haki za wamama.
I don't know whether those are in the Bible.
Sijui kama iko kwa Biblia.
Demons that are crazy.
Mapepo ambayo yamepagawa.
Marrying man and man and woman and woman. Craziness.
Mtu, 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 mwanamke na mwanamke.
And we have been grown in that environment.
Na tumekuzwa kwa yale mazingira.
So wherever we are, we think we have all the rights.
Kwa hivyo popote tulipo, tunafikiri kwamba tuna kila haki.
You are infringing into my rights.
Unaingia katika haki zangu.
I have, give me space.
Nipe nafasi.
God does not see things that way.
Mungu haoni vitu namna hiyo.
Actually, that's why you are where you are today.
Na ndio maana uko mahali ambapo uko leo.
If God had to consult people to lift you to where you are,
Kama Mungu angetafuta ushauri kutoka kwa watu inuliwe mpaka mahali penye umefika, haungekuwa hapo.
dada yangu ungekuwa hapo. Wangesema huyu haendi.
Wangesema huyu haendi.
But God is never democratic.
Lakini Mungu yeye akisema na kuinua.
Akisema na kuinua, wacha wengine wacheke, walie, lakini in Tanzania, God said a woman becomes the president.
Kule Tanzania Mungu akasema mwanamke awe rais.
Si hapo? Hata kama unalia, pige debe, ujinyonge, yeye ndio rais. God will never consult anybody if he wants to do anything. That was the authority he gave to man to rule and decide what is supposed to be done on earth.
Haya ni mamlaka kutawala na kuamua kile ambacho kinafanyika ulimwenguni.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
But because of demonic influence,
Lakini kwa sababu ya kuathiriwa kimazingira,
all that we are seeing is not part of the doings of God, but they are part of the lessons we are learning so that we know whether to go obey God or obey man.
kile ambacho tunakiona ni sio sehemu ya matendo ya Mungu, lakini ni sehemu ya mafunzo tunajifunza ili tuelewe tutamtii Mungu ama mwanadamu.
But the disciples said in Acts 4, we are not going to obey man.
Lakini wanafunzi wakasema katika Matendo 4, hatutamtii mtu, tutamtii Mungu, na hiyo inatosha.
We are going to obey God. And that is final. If you want to stone us, you can stone us.
Kama unataka kutupiga mawe, tupige mawe.
If you want to hang us, you can hang us.
Kama unataka kutunyonga, tunyonge,
But we will obey God.
lakini tutamtii Mungu.
Shadrach, Meshach, and Abednego said so.
Shadrach, Meshach, Abednego akasema hivyo.
Daniel said so.
Danieli akasema hivyo, sitamtii mtu, tutamtii Mungu.
I will not obey man. I will obey God. And time has come when we must decide, are we going to obey God or we are going to obey man?
Wakati umefika, lazima tuamue, tutamtii Mungu ama tutamtii mtu.
But the Bible is saying, children, obey your parents.
Biblia inasema watoto watiini wazazi wenu.
That means the voice of a parent is supposed to be law to you.
Hiyo ni sauti ya mzazi, lazima ikuwe sheria kwako.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I have been with some men of God.
Nimekuwa na watu wa Mungu,
And the men of God that we have been with
watu wa Mungu ambao nimekuwa nao
are men of God who have fathers.
ni watu wa Mungu ambao kuna kina baba,
They are men of God who Spiritual fathers,
Watu wa Mungu ambao wana wazazi wa kiroho
and they are steadily obeying them.
na kwa kweli wanawatii,
They are under the authority.
wako chini ya mamlaka yao.
Bwana asifiwe sana.
Asifiwe.
I know of a man, not just a man, but I know of men of God who are big enough.
Namjua mtu, si mtu tu, lakini nawajua watu wa Mungu ambao ni wakubwa kwa kweli.
One of them is Bishop Alan Kiuna. I know him.
Mwingine ni Askofu Alan Kiuna.
Bishop Alan Kiuna's spiritual father is a mother, Mama Teresia.
Askofu Kiuna mamake mzazi ni Mama Teresia.
And if Teresia calls,
Kama Teresia ataitisha, basi
Kiuna turns his car, stops,
Kiuna anabadilisha, anageuza gari lake, anatoka kwenye gari,
comes out of the car, receives the call of the mother, who is the spiritual father to him when he is standing.
anapokea simu ya mama ambaye ni ya kiroho, baba kwake, anaposimama.
When that call finds him in his office,
Wakati simu inampata kwenye afisi, kisha anapiga magoti,
he kneels down and he receives the phone call of the spiritual father while he's kneeling.
anapokea simu ya mzazi wa kiroho kama amepiga magoti.
That one happens to one great man of God I know, Chris Oyakhilome.
Hii inatendeka kwa mtu mmoja mkubwa wa Mungu anaitwa Kristo Oyakhilome.
Chris Oyakhilome is a spiritual son to Idahosa, and because Idahosa died, the mother remained, who has all the grace.
Haleluya.
You might have not known, this woman has all the grace of this man.
Huenda hujui kwamba huyu mwanamke ana neema ya huyu mtu,
And if he's not there, listen to her voice.
na kama hayuko basi sikiza sauti yake.
Chris Oyakhilome kneels down
Kristo Oyakhilome anapiga magoti
when Mrs. Idahosa calls,
wakati Idahosa anapiga simu,
and he respects that voice.
kisha anatii hiyo sauti, hata kama ana shughuli nyingi.
As busy as he is, when that mama calls, he stops all his busy program and he follows.
Wakati huyo mama anapiga simu, anaacha shughuli zake na anaenda.
He cannot call a meeting when that mama has called a meeting.
Hawezi akaitisha mkutano wakati yule mama ameitisha mkutano.
He will never arrange a program when that mama has arranged a program.
Hata panga mpangilio wakati yule mama amepanga mpangilio.
Why?
Kwa nini?
The program of a spiritual father becomes a priority in your life.
Mpangilio wa baba kiroho unakuwa wa kwanza katika maisha yako.
Pole sana. Najua that is bad news. Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu?
Hello? Am I talking to somebody?
Je, nazungumza na mtu?
I will never hold any meeting,
Sitawahi mpanga mkutano wowote,
even a family gathering, when my spiritual father, Karel Sanders, is in Kenya.
hata mkutano wa jamii, kama baba wangu wa kiroho yuko Kenya.
Even if I had a long planned program,
Hata kama nilikuwa na mpango ambao unachukua muda,
nisikie sahi, he has landed in Nairobi and he wants me to be there, I will stop everything else and go.
nisikie sasa, nitaacha kila kitu niende nimuone kama atakuwa amefika Nairobi.
Why am I doing so?
Mbona nafanya hivyo?
I've known, I've discovered that the voice of my father is the strength that pushes me towards my destiny.
Najua nimetambua ya kwamba sauti ya baba yangu ni nguvu inasukuma kufikia hatima yangu.
And if he doesn't speak over me, then I find myself stuck many ways.
Kama hatanena juu yangu, basi nitakwama katika mahala wote.
We are struggling because we are not correctly aligned.
Nang'ang'ana kwa sababu hatuko sawa, tunang'ang'ana kwa sababu ndani mwetu
We are struggling because in ourselves, the germs of obedience disappear
misingi ya utiifu ilipotea
in rebellion while we were still orphans outside.
katika uasi tulipokuwa tungali yatima kwenye,
And when Chokoras found their ways into the house, they are adjusting to identify who a father is.
wakati machokora walipata njia kuingia ndani, kaanza kutambua baba ni nani.
I want to tell you, identify a father spiritually, that will take you somewhere.
Nataka nikwambie mtambue baba kiroho, basi itakufikisha mahali.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
I said four things.
Nikasema mambo manne.
One is obedience.
Kwanza ni utiifu, pili ni kujinyenyekesha.
Two is submission. When you submit, you don't pass information.
Unapojinyenyekesha hautapitisha ujumbe.
When you submit, you ask for permission.
Unapojinyenyekesha unatafuta ruhusa.
When you submit, you take orders.
Unapojinyenyekesha unachukua nafasi ya ruhusa.
When you submit, you appear in the right place at the right time.
Unapojinyenyekesha unafika mahala fulani kwa wakati unaofaa.
When you submit, you stop argument.
Unapojinyenyekesha Unaanza kukataa kupingana.
But you, why were we not consulted?
Mbona tukushauriwa ama tukuulizwa?
And we are the board.
Na sisi ndio wanachama.
How did you come to that?
Itakuwa vipi basi?
You did consult us.
Hukutuuliza.
You see, when God wanted to bring Jesus down on earth to die for you, he consulted nobody in heaven.
Wakati Mungu alimleta tu Yesu, hakumuuliza mtu yeyote.
He just said, you go. Until it reached a moment when it was very hard.
Ifika mahali wakati ilikuwa ngumu sana,
Jesus said, now, I wish this cup was removed.
Yesu akasema kikombe kingeondolewa,
But I only want your will.
lakini nataka mapenzi yako.
So he was there, submissive enough
Kwa hivyo alikuwepo akijinyenyekesha sana
until he performed what the Father had sent him to do.
hadi akatenda kile ambacho Baba alimtuma afanye.
There are some assignments, sir, that require a lot of hardness on sons whom you want to produce correctly.
Kuna kazi zingine ambazo zitakuwa ngumu kwa wana ambao mtaka wazalishe kwa vizuri.
And there are things you need to insist on to be done in a pattern that they should be.
Lazima usisitize kuhakikisha kwamba inafanya katika namna yako, haijalishi ni kubwa namna gani, lakini sisitiza,
However difficult it may be. But insist on that. Because correct children are produced the hard way.
kwa sababu urekebishaji inasababishwa kwa kufanya kazi kwa ugumu.
Eagles don't begin to train their children easily.
Usianze kuwafunza watoto wako kwa urahisi.
While they are laying eggs, they make sure there is all the comfort.
Wakati
But when the children have been hatched and they are aware, now they need to rise up and begin to fly. They remove all the comfort. And you know the first item for the building are the thorns. Naleta nyasi, mpaka anatoa manyoya yake ili iwe soft. But by the time you want the chicks would want now to rise up and begin to fly, anatoa hiyo yote comfort mpaka ukikanyaga, unakanyaga thorns. Right training should take you through that process.
kufunzwa kunapofaa lazima kupitishie kwa hiyo nafasi.
You may be called into a kesha when you didn't plan it, and into a fasting that was not in your program.
Utakuwa
But the person planning it is aware where it is taking you.
mtu anaipanga na jua inakupeleka wapi.
So you better obey and submit, because in the end, the person who is going to gain is not the person planning, but the person acting.
Tii, ufuate, maana wewe ndio utapata faida, sio mwenye kupanga.
When the eagle children are left now,
Wakati watoto wa tai wamewachwa, anawachukua
he picks them and he puts them on his back.
kisha anaweka kwenye mgongo,
And he flies high.
kisha anapaa kwenda juu,
Alafu anawahepa.
kisha anawaachilia.
You have not fly. You don't know what to do.
Hujawahi paa, haujui utafanya vipi.
They cry.
Wanalia, wanalia, wanakata kauli,
They give up. Then he picks them again.
kisha anawachukua tena, anawapeleka juu juu, kisha anawaachilia.
Takes them high. High. Then anawahepa. Then they come down.
Wanapokuja chini, wanajaribu, wanajaribu, wameshindwa.
They are trying. Wameshindwa. Akiona ndio hao wanaenda kuanguka.
Akiona wanaenda kuanguka, anawachukua tena, anawapeleka juu hadi wajifunze kuruka.
Picks them again. Takes them high until they will fly. Hawachwi.
Hawaachwi.
So if you're thinking you are going to grow as a son in an easy environment, pole sana.
Kama unafikiri utakuwa kama mwana katika mazingira mazuri, basi una shida.
Hapo najua kuna amen. Ndio? Ama iko? Hapo hakuna amen. Hey. Isha. Sio mimi. Sawa. Kaa hivyo tu. Na uendi popote. There are things in you that must be removed before God can pump his glory into you, so that you begin to become useful.
Kuna mambo ndani mwako ambayo lazima iondolewe kabla Mungu hajakupa utukufu wake, ili uanze kutumika.
There are giftings in the body that you cannot receive until you have gone through fire.
Kuna vipawa katika mwili ambavyo huwezi pokea hadi upitishiwe Kwenye moto.
And if you have been purified, then the glory will come upon you.
Kama umetakaswa, basi utukufu utakujia.
The moment the glory has come upon you, then you will rise.
Wakati utukufu umekujia, utainuka,
And you are going to begin to function the way your father was functioning.
utaenda kutenda kazi kama vile baba alivyokuwa akitenda.
Why? You are shaped up correctly.
Kwa nini? Kwa sababu umetengenezwa vizuri.
I want you to know one thing.
Nataka ujue hivi,
You can never be better unless somebody is very particular with you and is checking you keenly.
hauwezi kuwa bora hadi mtu awe karibu nawe, anakuangalia kwa karibu.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
There are 5 levels of growth.
Kuna viwango vitano vya ukuaji.
The first level of growth is what we call the Napier level.
Kiwango cha kwanza,
Second level is called what we call the Paidon.
sehemu ya pili ni paidon.
Third level is what we call the Teknon. We are going to share about that at another session.
Taangalia sehemu nyingine.
Fourth level is called the Aniskos.
Hii inaitwa Nesco.
Fifth level is called the Huios.
Tano inaitwa hiyo.
Those are all Greek terms.
Majina ya Kigiriki.
I'm sharing them with you because we don't struggle with those who are still on napkin Napiers and those who are in Paidon, the 14, we don't struggle with them.
Na yashiriki nawe, maana hatung'ang'ani. Kuna wale ambao bado wanakaa katika neno, wale ambao wako chini, hatung'ang'ani na wao.
We let them do anything in the church.
Tunawaruhusu kufanya chochote kanisani.
But when you reach techno level,
Unapofika kiwango cha katikati,
techno is the time when you have decided, I now want to begin to follow.
mahali ambapo umeamua kwamba nataka sasa uanze kufuata,
I now want to begin to function as a son.
nataka niweze kutenda kama mwana, basi nitatenda vipi?
How do I do it? Basi tunatoa kiboko.
Natoa kiboko.
Ukichelewa, kurudisha nyumbani. Come another time. Chelewa kwa worship training. Sit down. The rest will function. The rules of the house.
Sheria za nyumba.
Is that okay? There are spiritual houses.
Kuna nyumba za kiroho.
You miss the time. You stop functioning.
Ukikosa kutoa fungu, basi hutendi kazi.
Who wants to walk with somebody who is walking into his own curse?
Nani atataka kutembea na mtu ambaye anatembea katika laana zake mwenyewe?
Did you know that tithing does not do good to the person you are giving? It does good to you.
Unajua kwamba fungu halimtendei mtu vizuri yule unayemtolea, lakini unafanya
As you connect your tithe to the altar, it is you who is growing grace for your next level.
unapounganisha fungu lako na madhabahu, ni wewe ambao unaendesha neema karibu nawe.
And wherever it has gone, ni kama ukiipeleka hapo ukose kuipeleka, it is fine.
Popote ambapo imeenda,
Naelewa? So there is a level that you need to be very tough.
kuna kiwango ambacho lazima uwe mkali.
Very tough with the people you are beginning, particularly the ones that you have identified you want to work with in leadership.
Watu ambao unataka utembee nao katika uongozi,
If they don't tithe, you need to ask why.
kama hawatoi fungu lazima uulize kwa nini.
Doesn't mean that you need money. You are shaping their destiny.
Unatengeneza hatima zao,
And it should be marked.
lazima iwekwe alama.
I shared yesterday what has brought me this far is my own tithing life. My father said, I don't need your money.
Maisha yangu ya fungu, sitaki pesa zako, hifadhi.
Keep it. And I realized this old man knows what he's saying.
Nikatambua huyu mzee anajua kile ambacho anasema, nikakusudia 2020.
And a purpose I decided. And in 2020, we didn't beg. Hello?
Hello.
Na pia sikukuwa na kazi. Na hata saa hii sina kazi. Lakini niko na kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na imani yako yangu nimeweka kwa nani? Kwa Mungu. And God is supplying every single need of mine
Mungu anapeana kila hitaji wakati nahitaji.
when I need it. Are we together?
Tuko pamoja?
Now, I was saying, obey, submit, be available.
Nilikuwa nasema tii, nyenyekeshe, patikana.
Be available when there is need for you to be there.
Patikana wakati unahitajika.
And number 4, give.
4,
Connect to the altar of your spiritual father.
unganishwa na madhabahu ya madhabahu ya baba yako kiroho.
Connect to the altar of your reasoning.
Jiunganishe na madhabahu.
Connect to the altar of your destiny.
Jiunganishe na madhabahu ya hatima yako.
You connect by giving your first fruit, by giving your tithes, by giving your love offering.
Unajiunganisha kwa kutoa matoleo yako, kupeana sadaka yako upendo.
The moment you do that, your honor will begin to walk straight.
Unapofanya hivyo, mwenyewe ataanza kutembea vizuri.
Now, I was doing this so that we could be able to learn a few things as sons who are beginning to grow.
Nilikuwa Nilikuwa nafanya hivi. Tujifunze mambo machache kama wana ambao tunaanza kukua.
It is important for you to know that the moment God is raising you as a son in a house,
Ni muhimu uelewe, wakati Mungu anakukuza kama mwana katika nyumba,
there are things that you need to know that you need to do as frequently as you can.
kuna mambo ambayo lazima uyafanye kila mara,
And because God is God, and God will never play cards with us, God is waiting on us to begin to align ourselves, and then He will move.
kwa sababu Mungu ni Mungu na Mungu hatawahi fanya mchezo. Mungu anataka sisi tuanze kujipanga vizuri, tusonge,
And He will begin to do things that He ever wanted us to do.
na tutafanya mambo ambayo aliyetaka tufanye.
And He will begin to take us to the levels that we are supposed to be.
Ataanza kutupeleka kwa viwango ambavyo alitaka tuende.
There are 6 signs that you are a true son.
Kuna ishara sita kwamba wewe ni mwana wa kweli.
Write that one down.
Nakili chini.
The 6 things that are indicators that you are beginning to become a true son.
Vitu sita ambavyo ni ishara kuonyesha kwamba umeanza kuwa mwana,
Or the 6 acts of honor
ama matendo sita ya heshima.
that when you begin to do, then you are beginning to rise up to the level of a mature son.
Unapoanza kuyafanya, basi unaanza kuinuka kwa kiwango cha kuwa mwana.
Number 1, sons honor their fathers
Kwanza, wana waheshimu baba zao kwa namna ambayo nimeeleza.
in the manner I have described. They honor their fathers by obedience, honor them by submission, honor them by availability, they honor them by ensuring that they give towards their altars, altar of their fathers, so that there is food on the altar.
Wanaheshimu wazazi wao kwa kutii, kwa kujinyenyekesha, kwa kupatikana, kwa kuhakikisha wanapeana kwa madhabahu yao, madhabahu ya baba zao, ili kuwe na chakula kwenye madhabahu.
Number 2, true sons, they financially sow into their fathers' lives.
Pili, wana wa kweli wanawekeza kifedha katika maisha ya baba zao.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
They ensure that their fathers are comfortable.
Wanahakikisha ya kwamba baba zao wako sawa, wanawaunga mkono
They support them when they don't expect. When they don't expect.
wakati hawatarajii,
They give them gifts when they least expect it.
wanawapatia zawadi wakati ambao hawatarajii,
They financially support them when they are out of resources that they need.
wanawapatia hata pesa wakati ambapo hawana vitu wanavyohitaji, wanawapatia vitu vya kushangaza.
They give them surprises. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
My spiritual father is somebody who worked internationally and he raised up millions and millions of dollars for ministry.
Baba yangu wa kiroho ni mtu ambaye alifanya kazi kimataifa, akatengeneza watu wengi katika huduma.
But by 2006,
Mwaka 2006
the money he had raised
pesa ambazo alikuwa ametengeneza
in a ministry called AFMI,
katika huduma unaitwa Hapmin,
he decided to resign.
akaamua kustaafu,
And he left all the money.
akawacha pesa zote, akawacha kila kitu.
And he left everything else. So he became tired of doing the same thing, the same way, with the same results.
Kwa hivyo akachoka kufanya mambo yale yale, namna ile ile, matokeo yale yale.
He's going on leave.
Nenda mapumzikoni mwaka 2006, 2010,
2006. By 2010, God tells me to go on leave. And for him, he left everything.
na kwake aliwacha kila kitu.
He is one man that handled money but never used money on himself.
Ni mtu ambaye alishughulikia pesa lakini hakuzitumia.
So he did build a good house.
Kwa hivyo hakujenga nyumba nzuri.
Bwana asifiwe sana.
Anasifiwe.
2014, we gathered together as his sons in Arusha.
2014 tukakusanyika kama wanawe kule Arusha.
And one of the sons called us and he told us, you are fellow brothers with me.
Mmoja wapo wanawe akatuita, akatuambia kwamba ndugu yangu pamoja nami,
Our spiritual father's house does not look good.
nyumba ya baba yetu wa kiroho haipendezi.
The person who was talking is called George Mkandawire.
Mtu ambaye alikuwa anazungumza anaitwa George Mkandawire.
You can search George's page on Facebook. It can bless you, and it will bless you.
Tafuta huo ukurasa kwenye Facebook utakubariki.
So George left Malawi.
Kwa hivyo George akatoka Malawi akafuata baba wa kiroho.
George followed our spiritual father. When he followed him, Bwana asifiwe sana, he decided that he was going to serve our father free.
Alipomfuata, wanasifiwe, akaamua kwamba atamsaidia baba,
No payment.
hakuna malipo.
He left Malawi, he went to South Africa.
Akatoka Malawi akaenda kule South Africa.
He was the protocol guy for my father.
Alikuwa mtu ambaye alifaa kutembea na baba.
And he was paying himself.
Kwa hivyo alikuwa analipa.
Nowadays, even if you play keyboard there,
Siku hizi kama unataka kucheza kinanda,
when the service ends,
wakati ibada inaisha,
Pastor atarudi nyumbani namna gani? But George refused any gift from my spiritual father.
George alikataa zawadi yoyote kutoka kwa babangu wa kiroho.
And then God gave him an idea.
Kisha Mungu akampatia wazo.
George is able to connect gold in Congo,
George anaweza akachukua dhahabu, akatoa dhahabu Kongo, anapeleka kwa mtu ambaye yuko Marekani.
anybody in the US. George is a middleman in terms of minerals trade.
Yeye ni mtu wa katikati kwa mambo yanayohusiana na madini.
George is the highest tither in our spiritual house.
Yeye ni mtu wa juu sana katika kutoa fungu katika kanisa letu.
George pays between 2.5 million to 3 million Kenya shillings to my father monthly.
Yeye anatoa karibu shilingi milioni 3 kwa baba yangu karibu kila mwezi.
Where does he get the money?
Anapata pesa wapi?
When you need gold, you call George.
Unahitaji dhahabu? Unamuita George.
I need gold.
Nahitaji dhahabu.
George calls the other person who has gold, and they agree on how much he wants his gold to be paid.
Anamuita yule mtu ambaye ana dhahabu, kisha wanakubaliana. Unahitaji pesa ngapi kwa hii dhahabu?
And he talks to this other person how much he can be able to give for a kilo of gold.
Anazungumza na huyu mtu mwingine, anauza namna gani kilo moja ya dhahabu.
And the man does his order through George.
Kwa hivyo mtu anapata oda yake kupitia kwa George.
The other person brings his gold to George because one is faithful.
Anamletea George dhahabu, maana ni mwaminifu.
So George gives gold, the man pays the money, George takes his profit, and he pays the other person.
Kwa hivyo George anapeana dhahabu, huyu mtu anapeana pesa. George anachukua faida yake, anamlipa yule mtu mwingine.
The deal is done.
Basi kazi imekwisha.
He's making around 30 million Kenya shillings in a month.
Anatengeneza karibu milioni 30 pesa za Kenya kwa mwezi.
Bwana asifiwe sana. George gives to my spiritual father his first fruit every year.
George anapeana kwa babangu wa kiroho malimbuko yake kila mwaka,
That is something not less than 30 million Kenya shillings every year.
na hizo pesa hazipungui milioni 30 kwa mwaka.
George tithes to my spiritual father every month.
Anatoa fungu la 10 kwa babangu wa kiroho kila mwezi,
But he is serving him.
lakini anamtumikia.
So George and one of us called Eddie Chansa.
Kwa hivyo George na mmoja wetu anaitwa Eddie Chansa yuko kule Malawi,
Eddie is in Malawi. And one of us called Hani. Hani is in the US.
mwingine ako kule Marekani, wengine wale watatu wote wakakaa
The three of them sat and they decided they are going to build a home for their spiritual father.
wakaamua kwamba wanaenda kujenga nyumba kwa baba wa kiroho, kwa sababu ni baba yetu.
And because it's also our father, they came to the brothers and they told us, we are going to build a house for this man.
Wakakuja kwa ndugu zao wakatuambia tunaenda kujenga nyumba kwa mtu huyu.
This is the plan.
Huu ni mpango,
This is a 12-bedroom house
ni nyumba ya bedroom 12 na maeneo ya kuogelea.
with 2 swimming pools, a compound of a 5-acre land.
Sehemu ile ina ekari kama 5.
We have already bought the land.
Tumenunua shamba tayari, baba hajui na hatujui, hatutaki ajue hadi tumalize kila ambacho tunafanya.
Daddy is not aware, and we don't want him to know until we are through with what we are doing. So we are asking you, if there is anything you can do, you can do it.
Kwa hivyo tunawaomba, kama kuna kitu unaweza fanya, unaweza fanya.
But we are telling you, this is March.
Lakini tunakwambia hii ni zaidi.
By November, this house should be ready so that Papa can walk in.
Huu ni mwezi wa 5, mwezi wa 5. Mwezi wa 11 nyumba iko imeisha, ili baba aingie.
We contributed what we could.
Tukasanya kila ambacho tuliweza, nyumba ikajengwa,
The house was built. They decided to hold a birthday party for Papa in that house.
tukatengeneza karamu ya kuzaliwa kwa baba kwa nyumba.
It is a house with 6 garages.
Ni nyumba kubwa.
They bought cars for the 6 garages.
Wakanunua magari kwa sababu ya nafasi 6.
Within the compound, there are workers who are there.
Katika kuna watendakazi pale.
So one day, they decided to tell Papa, we have a birthday party for you.
Kwa hivyo siku moja wakamwambia baba, tuna sherehe ya kuzaliwa.
This time round, we are going in a home.
Wakati huu tunaenda nyumbani.
They have already employed drivers for them.
Wameajiri madereva,
They have already employed workers in this big compound.
wameajiri watendakazi katika ile sehemu, wameajiri wapishi,
They have employed cooks. They are the ones who are paying them.
ni wale ambao wanawalipa.
And they carry Papa into that house.
Wakabeba baba wakapeleka kwa hii nyumba.
And he's a man who loves good things.
Ni mtu ambaye anapenda vitu vizuri.
So what? This is beautiful.
Hii inapendeza kweli, hapa mahali panapendeza.
Why, this is a beautiful place. The house is furnished, including the bedroom furnished.
Nyumba imepakwa rangi, hata vyumba vya kulala vimepakwa rangi, Kila kitu kimetengenezwa.
The kitchen is fully furnished. And there is food, the kind that Papa loves.
Chakula ambacho baba anapenda kiko pia.
So the party is done, and they are finishing now.
Kwa hivyo sherehe imeisha. Sasa wanamalizia.
So George stands up.
Kwa hivyo George anasimama.
George tells Papa, it is beautiful.
George anamwambia baba, inapendeza.
We decided to host you here.
Tulikubali kukuleta hapa.
But we have the following to tell you.
Lakini tunataka tukwambie yafuatayo.
For me, stood with a brown envelope.
Mimi simama na bahasha hii.
And he told him, this is the title deed of this land, and this land is yours.
Nikamwambia cheti cha shamba na hii shamba ni yako.
What? And Eddie stood up.
Eddie akasimama.
And he stood up with logbooks of 6 cars
Akasimama na vyeti vya magari 6.
and 6 keys.
Funguo 6.
And he told him, there are cars down here, including the one that you are driven in, that is your car.
Magari hapa chini hata ndio uliobebelewa ni yako.
And the drivers are there for you.
Madereva wako pale.
These are the logbooks of your cars.
Hivi ni vyeti vya magari.
What? Then Henny came in and told him, these are all the keys. They are all numbered for this house.
Yule akamwambia hivi ni funguo. Funguo za hii nyumba.
In every area, every entrance here.
Kila sehemu ya kuingia.
This house is fully furnished in the taste we know you love.
Nyumba hii imemalizwa kabisa. Kwa namna ambayo tunajua kwamba unaipenda.
There is anything you want to be changed, we will change it.
Kama kuna kitu tunataka tubadilishe, tutabadilisha.
But this house is now yours.
Lakini nyumba hii ni yako.
These are the keys.
Sasa hizi ni funguo za nyumba.
Papa wept and collapsed.
Baba akaomboleza kidogo akazimia.
When he came back, they handed over an envelope to him.
Aliporudi wakampatia bahasha.
They told him, this ATM card is for your food store.
Akamwambia kwamba hizi kadi za kutoa pesa kwenye benki hizo,
This other ATM card is for your gas.
na hii nyingine ni ya mahitaji yako ya gasi.
These workers, we have a manager we have employed,
Hawa watenda kazi, kuna msimamizi wao tumemwajiri, lakini wewe ni mtu ambao unawatawala wote, lakini tunawalipa.
but you are the overall man. We are paying them. So don't worry.
Kwa hivyo usijali,
You can now worship God and thank God for giving you sons.
unaweza mwabudu Mungu na kushukuru Mungu kwa kukupa wana.
We have given you part of the inheritance you gave to us.
Tumekupatia sehemu ya urithi uliotupa.
George
George
had a wife who was a pilot.
alikuwa na mke ambaye alikuwa ni rubani.
Alimwachisha kazi akarudi nyumbani. Haoni ni kwa nini huyu mama atembee na ndege na watoto wako hapa wawili that are still in primary. So George's wife is a housewife.
Kwa hivyo mke wa George ni mke wa nyumbani.
Where does George have the grace?
George ako na neema upande upi basi?
It is from his father.
Ni kutoka kwa baba.
You see, we are struggling
Tunang'ang'ana
because we don't know what to do.
kwa sababu hatujui tufanye nini.
When I personally decided to connect to the same person,
Wakati niliamua kujiunganisha na yule mtu
within a period of 3 years,
kwa muda wa miaka 3,
I saw the deliverance of my son.
nikaona ukombozi kwa mwanangu wa kiume.
I have seen last year, in a period of 4 years, people giving to me 4 cars. This is just one among them.
Kwa miaka 4 watu wamenipatia magari 4.
Within a period of 2 months.
Kwa miezi 2.
Talking to sons, and I'm saying what grace can do in your life.
Nazungumzia wana na kile ambacho neema inaweza fanya kwa maisha yako.
Sons,
Wana
they financially sow in the lives of their fathers.
wanawekeza kifedha katika maisha ya baba zao,
And it will never, never leave you the same.
na haitawahi kuacha vile ulivyokuwa.
That sowing attracts grace in your life.
Kule kupanda kunavutia neema katika maisha yako,
And it gives you the next level in life.
kisha kuna kupatia kiwango kingine kwa maisha.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
If you want to struggle, continue the same way.
Kama unataka kung'ang'ana, basi endelea kwa hiyo njia yako,
But I have purpose 2015 that I will be diligent with my tithing
lakini nimekusudia 2015 ya kwamba nitakusudia sana kwa matoleo yangu ya fungu katika madhabahu ya baba yangu.
to the altar of my Father. That being for me the first thing I told the team that was here, I saw deliverance in my alcoholic son He got saved 2016.
Nikaona ukombozi katika maisha ya mtoto wangu ambaye alikuwa mlevi.
There are things you are struggling with in life.
Kuna vitu unang'ang'ana navyo maishani, huenda yasikusaidia
They may not help you. Only realign yourself.
wewe, jipange tu na kuwe tu kama mjinga, kuwa tu mkali, kuwa tu mtu ambao katika maisha yako ya kutoa fungu.
And be stupid. Be thorough. Be petty in your tithing life. I told the team that was here yesterday, when I take 2 glasses of this,
Nikamwambia kikundi kilichokuwa hapa jana, ninapochukua glasi mbili ya maji haya
I quantify this, a glass of it, at 200, and I write it down.
nayalinganisha glasi moja ni shilingi 200, kisha naandika chini.
Sio kwamba niko ugenini napewa vitu bure. Hakuna vitu vya bure mbinguni. I could have bought this, but it has been given to me.
Ningekuwa nimenunua, lakini nimepewa.
So when I'm balancing things that have increased in me,
Ninapoangalia kusawazisha vitu ambavyo vimeongezwa kwangu, hii glasi
this glass and another one given to me becomes part and parcel of my increase.
na nyingine ambayo nimepewa inakuwa sehemu ya vitu ambavyo nimeongezewa,
And I quantify them correctly.
kisha nasawazisha kwa namna ambayo inastahili.
If I take 2 bottles of water here, at my level now, my water is not 20 bob.
Kama nitakunywa maji chupa mbili kwa kiwango changu, maji yangu sio shilingi 20, maji yangu sio 30 shilingi.
My water is not 30 bob. When I drink that water in my level of hotel, it is 100 bob.
Katika kiwango changu maji haya yanakuwa 100, na iwekwa kiwango cha 100, kisha natoa fungu la 10 ndani yake.
I quantify it at that level and I tithe from it. Give me a lift, I say, I will pay my tithes from that.
Kwa hivyo nipatie ratiba basi, nitalipa fungu la 10 kuanzia kutoka kwa hiyo.
So, financial seeds of yours that you'll harvest tomorrow in the lives of your spiritual fathers.
Panda mbegu zako za kifedha katika maisha ya baba yako, utaona matokeo baadaye.
Sometimes opportunities come like this one.
Wakati mwingine nafasi huja kama hii,
We may not meet with you
huenda tusiwe tukasawia sana
anytime soon.
wote hivi karibuni.
Though I know we have an agreement with him to do a program.
Najua kwamba tunakubaliana naye, tuna mpango.
Lakini tumekutania leo tu, si ndio? Do you think I have grace?
Unafikiri nina neema?
Hello? Do I have? Do I look like I have?
Nina neema?
Hiyo neema nitarudi nayo Kisumu, nitarudi nayo Siaya. And because you don't know how to connect to it, tutaangaliana hivi tu na tutapitana. But if you are in Nigeria, they know best what to do with graces.
Wanajua cha kufanyia kwa neema kule Nigeria,
That's why they never joke around with fathers.
na ndio maana hawafanyi mzaha na kila baba,
And they never joke around with anybody who is a father.
hawafanyi mzaha na mtu yote ambaye ni baba.
They make sure they connect to them
Wanahakikisha kwamba wanajiunganisha nao, kisha wanawaheshimu.
and they honor them. So sons who want to grow, who want to be somewhere, who wants to tap into the graces that sometimes pass around like the one passing,
Kwa hivyo wana ambao wanataka wakue, ambao wanataka wawe mahali, ambao wanataka wachukue kwa ile neema ambayo inapita, wanahakikisha
they make sure they don't joke around with those opportunities.
hawafanyi mzaha na hizo nafasi.
Number 3, true sons carry their father's spiritual legacy.
Tatu, wana wa kweli hubeba uongozi wa baba zao wa kiroho.
Look at Elijah and Elisha experience in 2 Kings 2.
Hebu angalia kile ambacho Eliya na Elija wanafanya katika Agano Jipya.
Look at the experience of Jesus
Hebu angalia
Ya Yesu
and his father.
pamoja na baba yake, akabeba ile ya baba,
He carried the legacy of the father, and he made sure that every place he was, he was talking about the Father.
akahakikisha kila mahali ambapo alienda alikuwa anazungumza kuhusu baba,
He was interested in the agenda of the Father.
alikuwa anaangalia mambo ya baba,
He wanted to behave like the Father.
alikuwa anataka awe kama baba.
Everything else that he was doing, he did it to please the Father.
Kila kitu alikuwa anafanya alifanya kumpendeza baba.
Jesus never appeared on earth and said, I am Jesus.
Yesu hakuja duniani akasema mimi ni Yesu, kwamba mimi ndiye niliye.
I'm the great I am. Every moment, he consulted the Father.
Kila wakati alimuuliza baba, alipotokezea alikuwa anazungumza kuhusu baba.
When he appeared, he was talking about his Father. Do you talk about your Father?
Je, unazungumza kuhusu baba yako?
What is your name? Emmanuel. The other one? Makora. Makori.
Makoha. You have been sent. He has sent you to come to our fellowship to minister. Then you stand up and you say, my name is Emmanuel Makoha.
Jina langu Emmanuel Magoha.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
I'm born again.
Nimezaliwa tena.
Emmanuel has no roots.
Emmanuel hana mizizi.
Emmanuel has a message.
Ana ujumbe Emmanuel.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. He say, today we are going to see fire.
Sema leo nataka tuone moto.
Who has brought fire?
Nani ameleta moto?
Emmanuel Makoha.
Emmanuel Magoha.
Emmanuel has no ground.
Emmanuel hana msingi.
He has no point of reference.
Hana mahala ambapo atatoa mambo.
I think from the time I stood here, I've referred you to my father very many times.
Nimekuonyesha kuhusu baba sana wakati nimesimama.
And I pointed back to his father many, many times.
Nimezungumza kuhusu baba yake kila wakati.
A son must have a point of reference.
Kama mwana lazima awe na mahali pa kutoa.
That is why when a son rises up and stands before people,
Anaposimama mbele ya watu, huyu mwana
he does not introduce himself.
hajitambulishi, anatambulisha baba badala ya kujitambulisha.
He introduces his father instead of himself. Because people should know his father more than him.
Maana watu lazima wajue baba yake kuliko yeye.
Jesus desired that people may know his father and not even him.
Yesu alisema, anasema kwamba watu wajue baba yake, sio yeye.
He's the example we are following.
Yeye ni mfano wa kile ambacho tunatakiwa.
And it is important for you to know that if God has given you a spiritual father,
Ni muhimu kwako kujua kwamba kama Mungu amekupa baba wa kiroho,
before you bring a message anywhere, people should know that you belong to a spiritual house.
kabla hujaleta ujumbe popote, watu lazima wajue ya kwamba wewe ni mtu wa nyumba ya kiroho.
You are not a vagabond.
Wewe si mtu uliyejificha.
You are not an orphan.
Wewe si yatima.
You are not a chokora.
Wewe si chokora.
You are coming from a house.
Unatoka kwenye nyumba.
I'm Jane Atieno.
Mimi naitwa Jane Atieno.
Oh, I'm born again.
Nimeokoka.
I am a son to Zachary of Miracle Center Maseno.
Mimi ni mwana mtoto wa Zakari. Miracle Center Maseno.
Zachary is my spiritual father.
Zakari ni mchungaji wangu wa kiroho.
Oh, now we know you.
Sasa tunakujua.
Zachary is a son to Steve Ogutu, who is an apostle, who is a bishop, who is a doctor.
Zakari ni mwana wa Steve Ogutu ambaye ni mtume, ambaye ni askofu, ambaye ni daktari.
Now this is a good seed.
Sasa hii ni mbegu nzuri.
We are going to accept it.
Tunaenda kuikubali.
Why?
Kwa nini?
You have a root.
Kuna mzizi, kuna mwelekeo.
You have a direction. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Are we together?
Haya, tuko pamoja.
A son has a legacy of a father you'd want to show.
Mwana ana ujio wa baba ambao anataka uonyeshe.
He is proud of his background.
Anajivunia mahali alipotoka.
He would really want to manifest that father to the people.
Anataka mdhihirishe baba kwa watu.
Amen?
Amina.
Are we together?
Tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Yes.
Number 4.
Ine,
A true son covers the father's nakedness.
mwana wa kweli anafunika uchi wa baba.
True son
Mwana wa kweli
will do everything to make sure the nakedness of the father is covered.
atafanya chochote kuhakikisha kwamba uchi wa baba umefunikwa.
And by the way, there is no father without a nakedness.
Hata hivyo, hakuna baba pasipo na uchi.
And the people who see it first are the children of the house.
Watu ambao wanauona kwanza ni wana wa nyumba.
I want to tell you something you might have not known.
Nataka nikwambie kitu ambacho labda hujui.
How many have children here?
Wangapi wana watoto hapa?
Let me tell you something you don't know. Those children have seen you naked.
Hao watoto wamekuona uchi.
And sometimes they continue to see your nakedness without you knowing.
Wataendelea kuona uchi wako bila wewe kujua.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
When my son was about 4 years old, I said this one here on Friday,
Mwanangu alikuwa miaka 4,
I was bathing him.
nilikuwa naoga.
And I took water, poured it on his head, and because he was standing, my hand ran down his life.
Nikachukua maji, nikamwaga juu ya kichwa chake,
Down.
nikateremka chini,
And I touched his private part.
nikaguza sehemu yake ya siri.
And I didn't know he was that much sensitive.
Sikujua kwamba alikuwa makini sana.
He turned like that and looked at me, and I asked him, what?
Geuka akaniangalia, nikamuuliza nini baba?
He told me, Daddy, you have touched my cocoa.
Akaniambia, baba, umeguza koko yangu.
I told him, what do you mean?
Sema nini?
Where did you see cocoa?
Uliona koko wapi?
And she told me, I've seen yours. And I asked him, have you seen another person? He said, yes, I have seen. He said, whose?
Nani?
Ya auntie nimeona. Asema, when?
Wakati gani?
Si juzi alienda kuoga. Si akarudi akaingia kwa nyumba.
Akatoa nguo yote, akakaa kwa kitanda, akaanza kujipaka polepole. Na nilienda kuangalia kwani nini natendeka huko, nikamwona. Our children see us in that way.
Watoto wetu wanatuona.
And I want you to know your children know your nakedness.
Nataka ujue kwamba watoto wako wanajua uchi wako.
And any child that can unveil the nakedness of his father is doomed.
Mtoto yeyote ambaye atauweka uchi wa baba yake wazi, basi ataangamia.
Make reference to the sons of Noah.
Kwa mfano, wana wa Nuhu,
Ham, Shem, and who?
Japheth.
Japheth. What happened to Ham?
Nini ilifanyikia Hamu?
Something happened to Noah.
Kitu kikafanyikia Nuhu.
Noah went to the field.
Nuhu akaenda mashambani, akachukua mizabibu, akakuja chini, akaandaa kileo.
He picked the grapes. He came down. He prepared wine. When the wine was right, what happened?
Wakati ile divai ilikuwa tayari, nini ilifanyika?
He took the wine and he took oversize.
Akakunywa ile divai, akachukua zaidi.
What followed?
Nini ilifanyika?
He became drunk.
Akalewa.
What followed?
Nini ilifuata?
He fell.
Akaanguka.
What followed?
Nini ilifuata?
He exposed his nakedness.
Akaweka wazi uchi wake.
Then Ham came.
Kisha Hamu akakuja,
Who had made a mistake?
ambaye alikuwa amekosea.
Noah.
Nani alikosea? Ni Nuhu.
But Ham came and found the nakedness.
Lakini Hamu akakuja akapata uchi,
And he went out to tell everybody.
akaenda kuambia kila mtu.
You know what?
Unajua nini?
He went to call his brothers.
Akaenda kuita ndugu zake.
Leo, leo, leo.
Leo ndiye amelala hivi.
Daddy amelala hivi. When the two brothers discovered that, they took a blanket.
Wakati ndugu wawili waligundua hivyo, wakachukua blanketi,
They decided not to go straight.
wakaamua wasiende tu mbele, hawakutaka kuona,
They didn't want to see it. They went on their back until they covered the nakedness of their father.
wakarudi kinyume nyume hadi wakafunika uchi wa baba yao.
True sons cover the nakedness of their father.
Wana wa kweli hufunika uchi wa baba zao.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Hallelujah. I am saying there is no father without a scar on his foot.
Nasema hakuna baba bila alama kwenye mguu.
And there is so much that is happening with the fathers that you don't know.
Kuna mengi zaidi ambayo yanatendeka kwa baba ambao tuwajui, kwa sababu hawezi shiriki nawe, huenda hujui, wanang'ang'ana kwa namna yao.
Because they cannot share it with you, you may not know. They are struggling in their own way. And we need to know that fathers have scars.
Lazima tujue kwamba baba wako na alama, wana majeraha, wana uchi wao.
Fathers have wounds. Fathers have their nakedness. But a son who will cover the nakedness of his father
Mwana atakayefunika uchi wa baba yake basi atabarikiwa.
will be blessed. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh, mimi ndio niliona.
Mimi ndio niliona
Mimi nakwambia nimeingia ofisi hivi wa na mimi ndio nimeona. Oh, wewe ndio umeona. Wait. Kuona kwako. Are we together?
tuko pamoja.
Are we getting it? So preserve the nakedness of your father.
Hifadhi uchi wa baba yako
And any other father you know.
na baba yoyote ambao unamjua.
You know there are all those stories being told outside.
Kuna mambo mengi yanazungumzwa kule nje,
There was a time when there was a problem with Nganga and his sons.
na wakati kulikuwa na shida na Ng'ang'a na wanawe, mmoja wapo wa wana akaja kwangu, unafikiri mtu huyu anafanya vyema?
One of the sons came to me. Do you think this man is doing well? Nikamwambia, watch your words.
Sema, angalia maneno yako, huyu mtu ni baba.
That man is a father. If you touch on his nakedness, wewe ndio utaumia.
Ukigusa uchi wake wewe ndio utaumia.
Hata kama anakosa, God will sort him out.
Kama anakosa, Mungu atamshughulikia, maana Mungu anamjua zaidi ya wewe.
Because God knows him more than I do. God is the one who called him.
Yeye ndiye alimuita Mungu, na mimi sina shughuli
And I have no business to really make sure that I am doing what God is supposed to do.
kuhakikisha kwamba anafanya kile ambacho Mungu anataka afanye.
God calls you, God will manage you.
Mungu akikuita basi atakushughulikia.
And God knows how best he can be able to do that.
Mungu anajua vile anaweza fanya vizuri.
Don't, don't, don't.
Tafadhali
And I'm saying again, please, please, from this spiritual house, preserve the nakedness of your father.
nasema tena, tafadhali kutoka kwa nyumba hii ya kiroho, hifadhi uchi wa baba yako.
Number 5, sons, true sons walk in humility.
5, wana wa kweli hutembea katika unyenyekevu.
Actually, humility is a mark of greatness and it is a mark of success.
Kweli unyenyekevu ni alama ya ukuu, ni alama ya ufanisi.
Tumekuwa kichwa ngumu, hatutaki kusikia chochote.
Kwa kichwa ngumu, hutaki kusikia chochote.
Any moment that we are moving, we want to do things in our own way.
Wakati wowote nataka tufanye mambo kwa namna yetu.
Grace is checking on you.
Neema inakuangalia.
And you need to know that the moment you walk in humility, God lifts those people who are down up.
Lazima ujue wakati unatembea kwa unyenyekevu, Mungu anainua watu ambao wako chini anaweka juu.
Nyenyekea kwanza, utainuliwa kesho.
Ya kwanza inuliwa kesho.
Lakini lazima upatwe chini.
Lazima upatwe chini.
Bwana asifiwe sana. If that does not happen, then you will suffer your own consequences.
Kama itafanyika hivyo, basi utaumia katika majuto yako mwenyewe.
A true son, number 6, walks in submission.
Mwana wa kweli sita anatembea katika unyenyekevu.
He walks in submission.
Anatembea katika unyenyekevu.
The moment he's walking in submission, it is for his own advantage.
Anapotembea kwa unyenyekevu, lakini kwa uzuri wake
That helps him tap into the grace of the Father.
kumsaidia kukua katika neema ya Baba yake.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 7, a true son walks in obedience.
Saba, mwana wa kweli anatembea kwa utiifu.
These are marks that are going to help you become what you're supposed to be.
Hii imewekwa alama itakusaidia uwe kile ambacho unapaswa kuwa.
I said each one of us has a destiny.
Kila mmoja wetu ana hatima.
God is waiting until you grow up.
Mungu anangoja hadi ukue.
The moment you begin to walk with these traits as a son,
Utakapoanza kutembea kama mwana,
God will lift you and God will make you somebody you never thought you could be.
Mungu atakuinua. Mungu atakufanya uwe kitu ambacho hukuwahi fikiri utakuwa.
I didn't come to preach.
Sikuja kuhubiri, nimekuja kufunza.
I came to teach. And I believe you have gotten something.
Naamini umepata kitu.
I want us to stop there.
Nataka tufikie pale.
I don't know what you've gotten, but my words are words of caution.
Sijui umepata nini, lakini na maneno yangu ni ya kuonya.
My words are helping open up your eyes.
Sikwambia kwamba ufungue macho,
My words are meant to let you come back to where you are not.
ya kurudishe ukafike mahali ambapo
My words have been casted into you so that you find your position.
mambo yangu yanaitwa kwako ili upate nafasi yako.
I want you to know the words of your spiritual father.
Nataka ujue maneno ya baba wako wa kiroho
Sometimes to me they come like law. I don't argue with them. They come like law.
yanakuja kama sheria, sipingani nao.
I don't argue with them. When they come, I may not totally agree, but I move ahead and I do the implementation of what he has told me to do.
Wanapokuja huenda nisikubali, lakini nasonga mbele, fanye vile wameniambia, kile ambacho ameniambia nifanye.
I will ask later, Daddy, why did you do this?
Nitauliza baadaye, mbona ulifanya hivi baba?
Why did you make this decision?
Mbona ukafanya uamuzi huu
Sometimes in life, how do you come to make decisions like that?
katika maisha? Mbona ukafanya uamuzi kama huu?
Then he will share with me the wisdom in his decision.
Nahitaji hekima katika maamuzi yake, hii itanisaidia mimi
That is going to help me know how to grow into my next level as an adult.
kukua katika kiwango kingine kama mtu mzima.
The reason is, and I want to tell you this, stand up on your feet.
Sababu ni kwamba nataka nikwambie hivi, simama kwa miguu,
I want you to hear this when you are standing.
nataka usikie hili unaposimama.
Everything.
Kila kitu,
Hey, simama kwanza. Everything, everything, everything.
kila kitu, kila kitu,
Look at me.
hebu niangalie, kila kitu ambacho unakifanya kwa baba wako wa kiroho ni mbegu ambayo unapanda kwako mwenyewe, watoto wako na watoto wa watoto wako.
Everything that you do to a spiritual father is a seed you are planting for yourself, your children, and your children's children. Did you get that? If you honor him, you'll be honored.
Unasikia hiyo? Kama unamheshimu basi utaheshimiwa.
If you respect him, you'll be respected.
Kama unamheshimu utaheshimiwa.
If you sow in him, your own spiritual children will sow into you and biological ones.
Kama unaona kupanda ndani mwake, watoto wako watapanda ndani mwako.
If you disobey him, you have planted a seed of disobedience.
Kama unakosa kumtii, umepanda mbegu ya kutotii.
If you submit, it is your own seed.
Kama unanyenyekea, basi ni mbegu yako.
So whatever you do, you are doing it for your son.
Chochote unafanya unajifanyia mwenyewe.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Lift up your hands before the Lord.
Inua mkono mbele za Bwana.
I just want you to pray and tell God, oh, I now understand.
Nataka uombe. Mwambie Mungu, sasa naelewa, sasa najua, sasa nataka nifanye, sasa naelewa, sasa naweza nikaelewa, sasa naweza nikatenda, sasa naweza kutenda, sasa naweza, sasa naelewa.
Oh, now I know. Now I want to do. Now I am skilled. Now I can rise. Now I can begin to practice. Now I can begin to do. Now I am able. I now understand. Oh God, you mean a lot, especially after me understanding.
Maana Bwana umenionyesha mengi. Haleluya.
I now want to do.
Nataka nitende sasa.
I now want to do.
Sasa nataka nitende.
I am ready to perform.
Niko tayari kutenda.
I'm ready to rise.
Niko tayari kuinuka.
I want to grow.
Nataka nikue.
I just want you to tell God, I am here for you.
Nataka mwambie Mungu, niko hapa kwa ajili yako.
Mold me to what I should be.
Nitengeneze ili niwe kila ambacho nitengeneze vile nataka niwe.
Mold me the way you want me to be. Mold me so that I can be what I should be.
Nifinyange ili niwe kile ambacho napaswa kuwa.
I am here for you.
Niko hapa kwako.
I am here for you.
Niko hapa kwako.
Father, I'm here for you.
Baba, niko hapa kwako.
I am here that you can mold me.
Niko hapa
Ili unifinyange, najitolea kwako ili niwe kile ambacho nataka niwe.
I surrender to you that I could be what you want me to be. Oh, Jehovah, here I am.
Jehova, niko hapa, niko hapa,
Here I am.
Oh, mold me.
Nifinyange.
Oh, shape me up.
Bwana nichonge.
Oh, restore me where I was supposed to be.
Bwana nirejeshe mahali ambapo nilipaswa kuwa.
I thank you for your word.
Na kushukuru kwa sababu ya neno lako, na kubariki kwa neno lako, na kuinua kwa neno lako.
I bless you for your word. I exalt you for your word. Thank you for your word.
Asante kwa neno lako.
Thank you for what I already know.
Asante kwa kile ambacho najua.
Glory and the honor be unto you.
Heshima na utukufu zikurudie.
Thank you, my master.
Asante Bwana wangu, umenitenda, umetenda kwangu.
You have done it. You have done it to me. Let's continue.
Hebu tuendelee.
We thank you, Father.
Asante Baba, asante kwa uwazi wa neno lako.
Father. Just somebody lift up your voice and thank God.
Inua sauti yako kumshukuru Mungu.
Father.
Shukuru Baba,
Just thank God. We thank you, Lord.
asante Bwana.
We bless you, King of glory.
Bariki Bwana utukufu.
Lord, help us, O God. Help us be true sons.
Saidie wana wa kweli.
We pray, Lord, help us be true sons. Lord, raise up true sons out of this place. Raise up true sons, we pray. Our Father and our Lord, we pray, raise up, raise up. Raise up true sons. Raise up, O God. Raise up our Father. Lord, raise up.
Inua Bwana, inua kati yetu, inua wana wa tembea kwa utii,
Raise up in our midst. Raise up true sons that will walk in obedience. Lord, that will walk in humility.
tembea kwa unyenyekevu.
I pray, our Father, raise up in our midst.
Naomba Baba yetu, inua
Raise up, O God, raise up.
Bwana, inua,
Raise up, O God. Create humility in our hearts.
tengeneza unyenyekevu, tengeneza unyenyekevu,
Create obedience in our hearts. Create a heart, O Lord, to sow into our fathers. A heart to cover the nakedness of our fathers.
uliopanda moyo wa kufunika uchi wa baba zetu.
Lord, help us, Lord, raise us up.
Saidia, inua wana, inua wana, inua wana.
Raise us up. Raise us up, O God. Son that will be available.
Bwana sasa
Son that will carry the legacy of the fathers.
bebe urithi wa baba, inua Bwana,
Raise up out of this place. Raise up out of this place.
inua kutoka mahali hapa.
Father, this is our prayer.
Hili ni ombi letu, hili ni tamanio letu, hili ni ombi letu.
This is our desire. This is my prayer, Lord. Raise up true sons.
Inua wana wa kweli, wana wa kweli, wana wa kweli kutoka mahali hapa.
True sons of God. True sons out of this place. Father God, for the project of this work, for the expansion of this work, for the growth of the vision that Lord you gave to your servants of God, for the growth of the vision you gave to the Father of this work.
Bwana, kwa neno hili Bwana, kwa upanuzi wa hili Bwana, kwa ukuaji. Haleluya!
Raise up true sons.
Inua wana wa kweli, inua wana wa kweli, inua kutoka kati yetu, inua Mungu wetu.
Raise up true sons. Raise up in our midst. Raise up, O God. Son that will run the vision the Lord you gave to the Father of this work.
Watu ambao watabeba maono wataenda katika kazi ya Baba Mtakatifu.
Lord, raise up, O God.
Inua wana Baba, inua Baba, inua Baba.
Raise up, O God. Raise up, O God. This is my prayer.
Hili ni ombi langu, hili ni tamanio langu, hili ni tamanio langu Baba.
This is my desire. This is my desire, Lord. Raise up true sons.
Inua wana wa kweli
Raise up. Out of this place, O Lord, great restoration is coming.
kutoka mahali hapa, e Bwana, mpaka kuwe na mrejesho mkuu.
You are restoring the sons back to their fathers.
Unarejesha wana kwa baba zao.
Lord, restore.
Bwana rejesha, rejesha na wana, rejesha na wana, wana ambao wamekuwa ng'ang'ana, wale ambao wamekuwa ng'ang'ana na maisha
Restore, I pray. Restore, I pray. Those that have been struggling. Those that have been struggling in life. That have been passing through tough times.
ya wakati mgumu, Baba tuwaomba warejeshe, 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 warejeshe.
Our Father, we pray. Restore them. Restore them. Restore them. Restore them. Transform their hearts.
Badilisha maisha yao, badilisha mawazo yao, badilisha maisha yao Baba, badilisha, badilisha.
Transform their minds. Transform their lives, of God. Transform. Transform. Thank you, Father.
Asante Baba, asante Bwana.
Thank you, Lord. Unifanye jinsi wewe upendavyo, Mwokozi Yesu, Mwokozi Yesu, nimekuja. Ah. Oh, Mwokozi Yesu, Yesu, kuja mimi
Unifinyange,
unifinya
Fanye mwana wa kweli.
Make my heart
Tengeneza moyo wangu
to see these teachings.
kuyaona mafunzo haya.
Lord, transform my mind
Badilisha mawazo yangu Bwana.
to have a sense of belonging. Lord, migrate my mind. Migrate my mind. Migrate my mind.
Badilisha mawazo yangu Bwana.
And align it to your purposes.
Niweke kwa makusudi yako.
Lord, just work in my heart.
Mungu tenda katika moyo wangu.
From today, I choose to belong.
Kuanzia leo nimeamua kuwa.
From today, I choose to belong.
Kuanzia leo nimeamua kuwa.
I choose to connect to the altar of the love of God.
Nachagua kujiunganisha na madhabahu ya Bwana Kondoo.
In this place, I choose.
Nachagua.
I choose to submit.
Nachagua kujinyenyekesha.
I choose to obey.
Nachagua kutii.
I choose to carry the legacy.
Nachagua kuwa
Father, help me.
Baba nisaidie.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
And everybody say amen.
Kila mmoja aseme amina.
Let's give a clap to the Lord Jesus.
Pigia Bwana makofi.
Oh, this is powerful.
Hii inapendeza.
Ambia jirani yako kuanzia na leo. Ambia jirani yako kuanzia na leo.
Kuanzia leo mimi si mbwa koko.
Mimi si mbwa koko. Mimi si mtoto wa randaranda.
Mimi si mtoto wa randaranda.
Mimi ni mwana.
Mimi ni mwana.
Oh, umesema ongea na jirani yako. Kuanzia na leo.
Kuanzia leo
Shetani ya kurandaranda nimeikataa.
shetani nimekataa.
Leo hii nimeamua mimi nakuwa mwana.
Leo hii nimeamua mimi nakuwa mwana.
Nakuwa mwana.
Nitakuwa mwana.
Nakuwa mwana.
Mwana.
In Jesus' name. I pray you will follow
Utafuata
what Bishop has taught.
kile ambacho askofu amesema.
I will follow.
Nitafuata.
I've been doing it.
Nimekuwa nikifanya.
Those who know my life, my wife will tell you, there are things I do.
Wanajua maisha yangu. Kama atakueleza kuna vitu ambavyo nafanya.
I do.
Nafanya.
I go to visit my bishop many times.
Naenda kumtembelea askofu mara kwa mara.
There are things I do.
Kuna mambo nafanya.
I just do them.
Nayafanya tu.
Because he's my father.
Maana ni baba yangu.
I do it.
Nayafanya.
I pray.
Naomba.
There is no place Bishop has ever had a conference, even at now.
Kuna mahali ambapo askofu amekuwa na kongamano hata sasa.
And he brushes his shoes when I'm present.
Kisha apanguze viatu vyote.
And all of you know I'm always the busiest.
Unajua kwamba mimi nafanya shughuli nyingi sana.
I will run to his house, to his room.
Nitaenda katika chumba chake.
I'll do some few stupid things.
Nitafanya vitu
Tell your neighbor some few stupid things.
kadhaa vinakaa vya upumbavu.
Eh? There's a time I was doing some few things until one man says, na huyu mwanaume mwenye ako na ndevu anatumikia mwanaume mwenzake, akili ni mbaya. Nikamwambia, this life you must have akili mbaya ndio uishi. You not hear me.
Hujanisikia.
Make a choice.
Fanya uamuzi.
Get into our pockets. We want to give an offering.
Nataka mtoe sadaka.
I said, this year
Nasema mwaka huu
you shall give.
utatoa.
Because we were talking the development chair.
Tunazungumza kuhusu na
I told him I need 2 million because I'm in agenda of buying a new land.
nahitaji milioni 2. Maana niko katika kusudi la kununua ardhi mpya.
Did you hear me?
Unasikia?
A new land.
Ardhi mpya.
This year, I told him, my agenda, all other programs will stop.
Mwaka huu niliambia mambo mengine yatakoma.
I want to buy a new land.
Nataka ninunue shamba nyingine.
New.
Shamba mpya.
For other things that God is putting in my heart which I do.
Na mambo mengine ambayo Mungu ameweka katika moyo wangu.
And it is this year. I don't know where money will come.
Sijui pesa zitatoka wapi.
But God is going to bring money.
Lakini Mungu ataleta pesa.
Praise the Lord. Professor is there.
Bwana asifiwe.
I was talking to Professor. I told him, Professor, you have money and you have friends.
Na pesa na marafiki.
Tell them you have a noble purpose.
Pia tuna kusudi nzuri.
Tell your friends, tell your neighbor, tell your friends you have a noble purpose.
Mwambie jirani tuna kusudi nzuri.
I don't need to die so that you can build me, you can buy me a coffin worth 100,000.
Sitaki nife mnunulie jeneza 100,000.
Let's build, let's buy land in this land of Maseno.
Hebu tununue shamba katika mji huu wa Maseno.
And I'm already identifying land. We went there with chair, we have pursued it.
Tumeangalia shamba tayari.
We want to see how things will be as the days unfold.
Nataka tuangalie mambo yataenda vipi siku zinaposonga.
We want, if you're going to change Maseno, we must own property.
Tunataka kama tutabadilisha Maseno, lazima tumiliki mali.
I'm telling you, we must own property.
Nakuambia lazima tuwe na mali.
And there are things, intentional things I'm doing that will change this land.
Kuna mambo ambayo anayafanya kwa makusudi ambayo itabadilisha mji huu.
We must own property.
Lazima tumiliki mali.
Amen. So that if they choose to do a school,
Amen. Kama watachagua kufanya mambo ya shule
hatutaanza shule vile tumeanza hapa. It's classic. If they choose to do other stuff, it is the ultra modern.
na namna ya kisasa,
Tuko sawa? Tell your neighbor, neighbor, this year we are stretching.
jirani, mwaka huu
Get into your account.
ingia katika akaunti yako.
Get into your account. You want to give an offering to the Lord.
Nataka tumtolee Bwana matoleo.
You want to bring it. If you are sending that account, go ahead.
Kama unatuma hiyo akaunti, tuma pale.
Send it to that account. And already the chair has bought the finance have bought a checkbook. Right now we are just working on checks. Jirani, they are thinking big. So I want us to give an offering to the Lord.
Nataka tumtolee Bwana sadaka.
Just bring your offering in Jesus' name.
Leta sadaka yako kwa jina la Yesu.
Just bring it here.
Ilete tu hapa.
If you are sending it, send it there.
Kama unaitumia, tumia pale.
And the Lord will bless you.
Mungu atakubariki.
Amen. Elena, endelea. Wewe.
Kutembea maombi yasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe.
Amen. This year is our year of what? Fruitfulness. Tell your neighbor fruitfulness. Tell your neighbor, neighbor, you will be fruitful by force. You will not remain where you are. You must go to the next level. Hata kama tutakusukuma, tutakuvuta, you must go to the next level. Praise the Lord. We are breaking for lunch the next 30 minutes. And by exactly 20 to 3, Apostle will be speaking up to 4. Then we wrap it up. Then we shall go home. Kama kuna maji imeandaliwa chochote, hiyo maji imebarikiwa. Hata kama ni maji utakunywa kwa tap, sijui. But we must receive what God has purposed for us this morning. Amen. Tell your neighbor, neighbor, I hope you'll be there. I hope you'll be there. My brother, it's good to see you. Thank you for coming. Thank you. God bless all. Yeah, let's go for lunch. Ella, where's water? Where's water? Oh, thank you. I don't know the program they asked.
Bwana asifiwe. Please don't leave. If we are to follow the teachings that we just heard, if your father has a meeting, you're not supposed to have any other meeting. Bwana asifiwe. Kwa hivyo natumai ya kwamba vile tulivyo hakuna mwenye anaondoka. Stay put. The deacons have arranged something for us, so just don't walk out. Bwana asifiwe. Maybe you can remind us the announcement. The announcements we are doing. After the announcement.
Men, we stay put.
Amen. Let's appreciate our elder. Nachukua nafasi hii kuwakaribisha mara nyingine na tena kuwashukuru kuchukua nafasi yenu kushiriki nasi na hata kutulia miguuni pa Bwana. Ni himizo, ni funzo tumepata, wacha tukatii na tuweze kuendelea. Asanteni sana. Ningependa kutambua wale ambao wanaabudu nasi mara yao ya kwanza. Tafadhali, iwapo mara yako ya kwanza kuabudu nasi, kwa ishara ya mkono tafadhali. Asante. Yule amekuwa mbali, ameingia katika ibada ya pili na angependa kutusalimu. Asante sana. Nachukua nafasi hii mara nyingine kuwaletea matangazo yetu ya leo kwa mkutano yetu ya wiki zinaendelea. Kwa hivyo wacha tukapatikane. Tumekumbushwa kuwa tuko na mkutano yetu ya nyumbani, makanisa ya nyumbani. Tumehimizwa tuwe mmojawapo. Tafadhali upatikane katika hizi vikundi. Tuko na mafunzo yetu kila Jumanne mahali hapa kwa ajili ya wanasifa. Tafadhali ungana nao ukaweze kupatikana. Huwa wanakutana kuanzia saa 11 hadi saa 12 jioni. Ukaweze kupatikana ukiwa wewe ni mmojawapo ama ungependa kuungana nao. Tunakumbushwa kuwa pia siku ya leo tuko na ibada ya tatu. Tafadhali tushaambiwa, wacha tukatimize. Tunakumbusha pia siku ya Alhamisi ni siku yetu ya maombi na kufunga. Kwa hivyo tunatarajiwa kufunga kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 1 jioni. Na tunakumbusha ya kuwa baada ya hiyo kuanzia saa 11 jioni hadi saa 12 jioni tuko na mafunzo ya viongozi mahali hapa. Kwa hivyo ukiwa wewe ni mmojawapo unatarajia kuwa kiongozi pale mbele, ni wakati wako kuungana nao ukaweze kupatikana kila Alhamisi kuanzia saa 11 hadi saa 12:30. Tunakumbusha ya kuwa Jumapili ijayo ni siku yetu ya jamii. Tafadhali wale katika ndoa tumehimizwa tuweze kukuja. Wale vijana wetu pia tumehimizwa kupatikana mahali hapa, kwa sababu tuko na sehemu yetu, na hata walio katika ndoa kuna sehemu yao. Na hata tunahimizwa ya kuwa hata wale wazazi ambapo wako na watoto lakini hawako katika ndoa, ama labda ingawa mmoja wako alitangulia, tunahimizwa kupatikana ni kwa sababu sehemu yetu iko. Kwa hivyo usiachwe nje na uweze kupata baraka yako siku hiyo. Tunakumbusha ya kuwa tarehe 4 mwezi wa 4 tutakuwa na matoleo ya upendo mahali hapa. Kwa hivyo tujipange kulingana na kile kikundi tulioko ndani. Kina dada mjipange, wandugu mjipange, wana youth tujipange, na hata katika department yetu ya watoto pia tukaweze kupanga na tuweze kuungana na hii baraka siku inapokuja. Tunakumbusha ya kuwa tutakuwa na seminar mwezi wa 4 kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 4. Tafadhali tunakumbushwa kupatikana, tunakumbushwa kuwa mmojawapo, na hata tunakumbushwa kuwa baraka katika kila hali. Iwapo itakuwa ni matoleo tunatoa kwa ajili ya hii, tafadhali umehimizwa upatikane. Iwapo itakuwa ni kusafisha kanisa, upatikane. Tumefunzwa mara siku ya leo ya kuwa tukaweze kutii na kupatikana. Kwa hivyo tunapotii, wacha tupatikane tukaweze kutumika. Kwa hivyo ninasema ni asanteni sana. Tukakumbuke vikundi zetu za kukutana. Tuko na ladies meeting every Saturday, tafadhali muungane nao. Tuko na youth meeting every Friday from 5, tafadhali uweze kuungana nao na tuweze kuwa baraka. Kwa hivyo tunapoenda kwa mankuli yetu tukaweze kusimama na tushabarikiwa. Chakula imebarikiwa. Baba alisema kile utakachoguza hata kama ni maji imebarikiwa. Kwa hivyo tutaomba saa tena, lakini chakula baba alisema imefanya nini? Imebarikiwa. Kwa hivyo chukua nafasi yako, chukua sahani ukaweze kufanya haraka haraka, Tukaweza kuingia katika kipindi kingine. Barikiweni sana.